Unajua mzee Beni bwana, Simba na Yanga tumeona matamasha freshi. Sisi tulidi kwanza kwenye performance ambazo zimefanyika. Nimeona watu wengi wakilalamikia vitu vingi, hasa ratiba ya tamasha ilikuwa hovyo sana, hasa kwa upande wa Yanga. Umeelewa vizuri, lakini kuna engo moja ambayo mimi nimeiona of course na kiupande mwingine watu hawajaizungumzia sana. Umeelewa vizuri bana.
Ipi?
Ni kwamba watoto wa kike, yani sijaona wasanii wa kike kwenye matamasha haya mawili ambayo yalikuwa leo Simba kesho Yanga. Sijaona wasanii wa kike wakifanya performance, umeelewa vizuri kama vile ambavyo tumezoea kwenye matamasha mengine. Tunaona anashuka mtoto wa kiume, anapanda msanii wa kike na vitu kama hivyo.
True say.
So kiupande fulani naona kuna namna kama inawanyima pumzi hivi wasanii wa kike, inawanyima pia ile hali ya kupata moyo wa kuendelea kufanyaje, kupambana na vitu kama hivyo. Sijajua wewe kwa upande wako umeionaje?
Of course, ukiangalia matamasha ya Simba, Simba Day, Yanga Day ni matamasha ambayo kwa mwaka yanatokea mara moja tu.
Sure.
Lakini pia ni matamasha ambayo yana nguvu kubwa sana katika nchi yetu, hususan katika masuala mazima ya soka, lakini pia waga yanatoa nafasi pia kwa wasanii tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuburudisha.
Yeah.
Kwa sababu ni matamasha ambayo yanakuwa na mwitikio mkubwa sana. Crowd yote inakuwa pale yani. Yaani mashabiki kweli unawaona hapa, crowd inakuitikia. Changamoto ni moja tu msimu huu. Kama ulivyozungumza hapo, kumekuwa na uhaba wa wasanii wa kike kuweza kushiriki kupitia matamasha hayo. Mimi nitalaumu kitu kimoja, waandaaji, event organizers wamejisahau kwa kubwa sana katika msimu huu.
Yeah.
Tumeweza kuona matamasha ambayo yamepita, of course, shout out kwa Zuchu, lakini pia Nandy, shout out pia kwa wasanii wengi wa kike walishawahi kufanya vizuri kupitia matamasha hayo, lakini Adelaide, Ed, wasanii ambao kwa ni kinara, ni Zuchu aliwahi, yeah, Zuchu aliuaga sana.
Walifunga show. Zuchu alifanya ile Simba Day, na Nandy pia akaua Yanga Day.
Msimu huu event organizers wamezingua sana. Yaani ukiangalia tasnia yetu sasa hivi ya muziki inakuwa na inazidi kukua kila siku, tofauti na miaka ambayo ilikuwepo hapo nyuma.
Yeah.
Ukiangalia sasa hivi kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Sasa ukichukua wasanii wa kiume tu, yani kuna namna kama vile unawakata vibe sana wasanii wa kike. Yaani kwani wasanii wa kike hawawezi wakafanya kitu ambacho wasanii wa kiume wanakifanya? Tunawaona ngoma zao tunazo, tunazi download na wanapata numbers kubwa, na wakienda katika matamasha tofauti tofauti ya serikali, ya kichama, lakini pia matamasha ya makampuni tofauti tofauti, wasanii wa kike wanakuwa wanaitwa na wanakuwa na nguvu kubwa sana na wanakuwa na ua, wanaangamiza.
Yeah. Amini kwamba Yeah.
Lakini katika matamasha ya Simba Day tarehe 3, Yanga Day tarehe 4 wamezingua.
Ilikuwa kwa hiyo wewe umepeleka zaidi kwa waandaji wa matukio, event organizer, so iwafikie pia hii kwamba wanavyoandaa matamasha makubwa kama haya ambayo yanatokea mara moja kwa mwaka, basi wawazingatie wasanii wa kike.
Waandaji wamezingua. Yeah, of course ni kwa Angela mimi ni mshikaji wangu.
Angela wa Konde Gang.
Aliyekuwa Konde Gang ni mwanangu, huwa tunawasiliana sana.
Yeah. Okay.
Mimi nilimcheki nikamwambia, nilijua utakuja ukiwashe hapo, kama vile kumchallenge kidogo kuweza kuona akili yake pia nafikiria nini. Of course, aliniambia kwamba kupata mwaliko wowote, na kwa baadhi ya wasanii wenzake pia amewasikia wakilalamikia hilo swala na wamejisikia vibaya sana.
Yeah.
Ndio maana mimi natupia lawama sana kwa wao event organizer. Sijajua shida ni mchele, kwamba wasanii wa kike wanataka mchele mrefu kuliko wasanii wa kiume, lakini issue ya mchele it makes sense kwa sababu ni siku ambayo inatokea mara moja tu kwa mwaka.
It makes sense. Inatokea mara moja kwa mwaka, alafu pia ukizingatia ni kwamba baadhi ya wasanii wa kike pia wanazipenda timu zao. Umeelewa vizuri?
Yeah, yes, yeah.
Apart from mchele, tunaona pia kuna wasanii wa kiume ambao wana brandi kubwa sana hapa mjini.
Yes, yes.
Umeelewa vizuri? Wanapewa mchele, lakini show ambazo wanazofanya ni kama haziwafikishi kileleni mashabiki wa timu husika.
Loko.
Umeelewa vizuri? So ukipita kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaona kitu ambacho kinaendelea, hasa kwa Konde Boy ambaye alifunga show.
Kweli. True say.
Moja kati ya lawama ambazo amekutana nazo ni kwamba ameharibu show.
Amekutana nazo.
Umeelewa?
True say.
Tokea vile ambavyo ameingia kwa stage, the way ambavyo amevaa.
Ameingia,
Umeelewa vizuri? Unajua ukiwa headliner Kuna show moja ya half time ya Super Bowl.
Yeah.
Imekuwa na mfano, yani kuna vitu ambavyo vinafanyika ndani ya dakika 15 lakini crowd ina enjoy.
Yani
Yani unakuta kwamba directors ambao wameandaa ile kitu, I say wana akili kubwa sana. Vitu ambavyo vinatokea ndani ya dakika 15, vitu ambavyo vinafanyika, lakini unaweza ukaona siku ya jana Konde Boy ameperform kwa muda gani?
kingine sikia nakwambia Sniper, kingine kitu ambacho huwa kinaniuma mimi sana kwa wasanii wetu sisi, wanakuwa ni wagumu sana kwenye kufanya investment kwenye show zao.
Yeah. Yeah.
Yaani akipokea ule mchele anaingiwa tamaa na ule mchele, anaona yani kama nimepata milioni 50, nisema kama ni invest hata milioni 30, anaona nibaki na milioni 20, nitaishije?
Yeah. Aingiwa tamaa. Anaona ni issue.
Kwa unaona kitu kama hicho kinakuwa ki make sense. Na leo kwenye Insta story.
Before hujajump kwenye hiyo point, shout out pia kwa Ray to the Van.
Yeah.
Rayvanny of course anafanyaga maandalizi mazuri sana kwenye show yake.
Perfect kabisa kweli.
Utakumbuka pia kuna ile show ambayo alikuja na Scania ambayo ilifanyika kule Tabora.
Yeah.
Umeelewa vizuri. Of course tumeona pia sini kama zile zimetumika kwenye wimbo wa Ciara na Chris Brown pia.
Yeah.
Wametumia lile container la Scania, wamepanga seti, umeelewa vizuri.
Creativity, yeah. Yeah.
Alifanya pia moja bonge la show ambayo alikuwa anataka kuifanya Mbeya. Of course alitengeneza swimming pool, umeelewa vizuri, Mbeya, lakini baadaye maji yakafanyaje?
Kweli, yeah. Aliua sana ya.
Yakabomoa ile swimming pool. Kwa muda mchache sana ambao walikuwa anaelekea kufanya show, akatengeneza kitu kingine, akatengeneza bustani fulani hivi noma kabisa. Unaona alichokifanya pia Mtwara.
Amazing, yeah. Yeah.
Yeye alitengeneza jukwaa lake peke yake. Umeelewa vizuri?
True said.
So mimi hiyo karata naweza nikaitupa pia kwa Rayvanny. Ni moja kati ya watu ambao wanafanya maandalizi makubwa na wana invest a lot of money kwenye kuandaa hiyo hapo.
Hapo hapo. Hapo hapo kwa Diamond pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaifanya invest, wanaheshimu mashabiki zao.
Yeah. Yeah.
Ndio maana wanavyokuja kuonana nao, wanaendelea kutengeneza ile vibe ambayo mashabiki wanataka, yani vibe ambayo shabiki anaipata akisikia nyimbo yako.
Yeah. Yeah.
Mshabiki akija kwenye show yako, mshabiki anataka aone kitu extra. Sasa wewe akikusikia nyumbani anaona wewe mnyama. Afu mkikutana hivyo unamboa. It makes sense. Na leo kupitia Insta story ya Hanscana ameposti ile show ya Diamond alofanya kule Zanzibar.
Yeah. Zanzibar.
Akasema kwamba yani wanatakiwa ufanye namna tena wasanii wajifunze. Diamond ni moja kati ya wasanii ambao Afrika akipewa nafasi ya kufanya performance, mchele ambao utamlipa, yani sio ajabu hiyo mchele uliompa akautumia tu kwenye kufanya investment.
Wote kwenye, yeah.
Sio kwamba yeye hana majukumu na mengi. Yani anajua kabisa mashabiki zangu hao ni watu wa muhimu sana, ni mashabiki ambao wamenisupport kuanzia mimi naanza career yangu mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ninavyokutana navyo nitengeneze mazingira, ni kila ninavyokutana nao nikutane nao kitofauti. Utofauti ambao unakuwa ni mkubwa zaidi, ambao wanapata burudani ambayo inakuwa sio ya mfano.
Yeah.
Alikiba pia alifanya performance. Ni performance nzuri, lakini kuna mazingira pia investment.
Alipelea. Okay.
Yeah.
Turudi kwenye mada.
Yeah.
Unadhani pia vile ambavyo wasanii wetu wa kike wanavaa, umeelewa vizuri?
Yeah.
Sometimes nilipata pia, nilikuwa napitia page of course kama ya Phina, hasa uvaaji wake watu pia wamekuwa wakiuzungumzia, umeelewa vizuri.
Comments. Yes. Of course.
Unadhani pia namna ambavyo wasanii wanavalia yale mavazi yao, ukizingatia kwenye matamasha kama Simba Day, Yanga Day, kunakuwa kuna watu wazito kama kwa mfano tuliona pia siku ya jana alikuwepo makamu wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale, Mheshimiwa Isdor Mpango, sio, umeelewa vizuri.
Yes. Yeah, yes. Yes.
So kuwepo kwa watu kama wale na mavazi ambayo wasanii wetu wa kike wanavaa, nadhani hicho pia ni kigezo ambacho kinaweza kuwanyima show kwenye matamasha kama haya.
Hapana, hapana. Kwa sababu tukizungumzia mavazi, yani show sio kwamba uje umevaa uchi, hapana.
Yeah.
Yani sisi hatu enjoy ukiwa uchi. Sisi tuna enjoy ukitupa kitu kizuri.
Yeah. Okay.
Of course unaweza ukavaa suruali, ukavaa pensi, lakini uje na kitu ambacho ni tofauti kidogo.
Yeah.
Alafu hiyo hii ni kama challenge pia kwa wasanii wa kike. Next time wajifunze, wameona madhaifu ambao wasanii wa kiume wameyafanya. Watu hawajafurahi kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo next time tuseme hata mwakani au matamasha mengine wakipata nafasi wanatakiwa waonyeshe kwamba wanaweza wakafanya bora kuliko hata watu wanavyowafikiria.
Yeah.
Waandae setup nzuri, lakini pia promoters ama event organizers waandae mchele wa kutosha.
Yeah.
Kwa sababu huwezi kumwambia msanii umpe milioni 5 afu aje afanye maajabu. It makes sense. Sasa atafanya nini?
Kwenye issue ya mchele mimi nishapopunguza kwa sababu kumweka Konde Boy pale Kumweka Rayvanny sawa na mapenzi na timu zao, lakini kitu ambacho kinatokea is a business, unaelewa vizuri.
It's a business, yeah.
Na kama utakumbuka vizuri Konde Boy kwenye show ya of course ni ya Pamba hivi, kulikuwa kama kuna delay fulani, ilionekana kama biashara ilikuwa haijakaa sawa, lakini at the end of the day wakuu wakafanyaje, wakamaliza ile issue.
Yeah, but yes. Unajua, yeah. Wakasolve. Yeah, alikuja saa 5 nakumbuka.
So saa 5 kwenye stage na nini, apart from hizo kuna business pia.
Alafu alikuja pia alikuwa kuna situation alikuwa nayo ambayo haikuwa so rafiki.
Yeah.
Mimi nilikutana naye kwa sababu nilikuwa kwenye stage. Yaani Harmonize and perform, mimi nilikuwa kwenye stage.
Yeah, sure. Yeah.
Kipindi anapanda kwenye stage tumepishana hivi. Mimi nikampisha. Kwa kuna hali ambayo niliona kabisa kama vile hakuwa sawa. Kwa mimi naweza nikasema nini Sniper?
Hali gani hiyo mzee wangu?
Kama kuna vitu akawa ametumia ambavyo mimi sifarijiki navyo kuona wasanii wengi kuamini kwamba mpaka watumie vile vitu, alafu wakija kwenye stage wanakuwa wanafanya maajabu, mwisho wa siku wanakuwa wanaharibu.
Ah, tulia basi. Alikuwa ametumia.
Na ndio maana hata show ya jana alifanya kitu ambacho
Show ya jana pia watu wamezungumza hivyo, Konde Boy katumia nini, lakini it is what it is. Ni kwamba wasanii wa kike pia wanatakiwa kupewa nafasi na kuhakikisha kwamba industry yetu inaongeza namba ya female artists kwenye game ya Bongo Flava, na kwa ni kitu kizuri pia, lakini pia ni kitu positive au vipi?
yes.
So Beni, umezungumza event organizer wamezingua kiupande wao, lakini pia hata wasanii wa kike wenyewe wachungulie fursa, wazione pia fursa kupitia haya matamasha na vitu kama hivyo, waone kwamba kwa nini nisiwe mimi?
Mimi wamezingua, of course, hawajapa nafasi, wachungulie fursa, yes, wajio, yeah, kweli, of course,
Unajua kuna ile namna, kwa nini nisiwe mimi?
jitengeneze sasa uwe wewe.
Jitengeneze wewe na vitu kama hivyo.
Hiyo ni challenge kwao pia, yeah.
So we got a big shout out kwa leo mzee, to bounce hapo sio?
Yes. Lakini cha mwisho niseme kwamba of course shout out kwa waandaji wa matamasha, na kingine cha mwisho zaidi ni kwamba wasanii wetu wa kike wasivunjike moyo.
Yeah.
Yani hiyo kitu ni kama, yani changamoto ichukuliwe kama fursa, ili next time waje waonyeshe. Ni hivyo tu, big time.
Au vipi?
Lazima tuhakikishe industry yetu inakuwa, au sio?
Okay, big time. Mimi naitwa Allen Sniper, niko na
Ben the MC.
see you next time. Ciao.
Bye bye.